Yetu jambo, somo letu leo linasema mwana mdogo wa mfalme.
Mwana mdogo wa mfalme. Ndiyo rafiki, tunaamini unaendelea vizuri. Bila shaka ulikuwa likizo, umefurahia likizo na sasa umerudi shule. Wengine walikuwa kwenye mikutano ya makambi, wengine wanajiandaa na mikutano ya makambi. Basi na sisi tunaendelea na masomo yetu. Kwa bahati mbaya hatukuwa na somo wiki iliyopita kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Leo tuna somo nalolipenda na tutakuwa tukijifunza masomo mawili mfululizo yanayomhusu mtoto Yoash. Hebu na tuombe. Lusajo, omba.
Mungu, tunakushukuru kwa somo ile, tunaibariki tunabariki lesoni zetu katika jina lako Bwana tunaomba na kushukuru, amina.
Amina. Kama Lusajo alivyokuambia, somo linasema mwana mdogo wa mfalme. Hebu niambie, huyu mwana mdogo wa mfalme alikuwa ni nani?
Joash.
Joash. Alikuwa anaishi wapi?
Kwenye nyumba kubwa ya kifalme.
Alikuwa anaishi kwenye ikulu ya kifalme. Kama mtoto mdogo yoyote yule, alikuwa anahitaji msaada. Hivi watoto wadogo wanatafuta, wanapewa msaada gani msaada? Anabebwa, eh? Anabebwa, anaogeshwa mgongoni, analishwa, eh?
Anawekwa mgongoni,
Analazwa kwenye kitanda kwa sababu yeye hawezi kufanya kitu chochote, anahitaji msaada wa mtu. Lakini yule aliyekuwa akiishi naye yule alikuwa anaitwa malkia nani yule?
Baya.
Alikuwa anaitwa nani?
Athalia.
Athalia. Alikuwa hamjali mtoto Yoash. Katili, mkali, hakutaka Yoash aje kuwa mfalme. Oh jamani, mtoto mdogo Yoash ana mwaka mmoja tu, hata hajaliwi na yule malkia. Lakini Mungu alimtuma mtu ambaye angekuja kumsaidia mtoto Yoash. Yule mtu alikuwa anaitwa nani, Lusajo? Alikuwa anaitwa nani yule shangazi yake?
Yehosheba.
Yehosheba. Hajasikia vizuri mtoto. Alikuwa anaitwa nani?
Yehosheba.
Yehosheba, shangazi yake na Yoash. Alafu Yehosheba mume wake alikuwa anaitwa nani tena?
Yehoyada.
Yehoyada. Walikuwa wanafanya kazi wapi? Kwenye hekalu la Mungu, eh? Si ndio, eh?
Ndio.
Ndio. Yule Yehoyada alikuwa ni nani?
Kuhani.
Kuhani. Sasa wale Yehosheba akamchukua mtoto Yoash kutoka kwenye jumba la kifalme kule kwa malkia mbaya yule, malkia nani umesema?
Athalia.
Athalia. Wakaenda wakamficha kwenye hekalu la Mungu huko na mume wake Yehoyada. Wamemtunza yule mtoto kwa miaka 6. Watu hawajui kwamba Yoash ametunzwa kwenye hekalu la Mungu, lakini Yehoyada na Yehosheba wamemtunza Yoash, wanamfundisha neno la Mungu mpaka akawa mkubwa, ametimiza miaka 7.
6.
Siku ya birthday yake.
Amevaa nguo ya kifalme ile ya red.
Siku ya birthday yake mjomba wake Yehoyada akamwambia, leo Yoash unawekwa kuwa mfalme wa taifa la Israel. Kawaandaa watu, maaskari, amemtoa nje ya hekalu tayari kumfanya awe mfalme. Akammiminia mafuta kichwani, akampatia na gombo la nini tena? Gombo la nini? Gombo la Biblia mkononi, alafu akamvalisha taji ya kifalme.
Biblia.
Watu wanashangilia, ishi milele mfalme Yoash, ishi milele mfalme Yoash. Sauti zimesikika mbali mpaka kwenye ikulu ya yule malkia Athalia. Watu wanapiga tarumbeta, wanashangilia, wengine wanaimba nyimbo. Mfalme yule, sio mfalme, anaitwa nani? Malkia, eh? Kasikia, kaenda hekaluni, kakuta shangwe. Yoash ameshakuwa mfalme, kakasirika. He, hiki kitu gani kinaendelea hapa? Hawezi kuwa mfalme huyo, mkamateni. Kwani walimkamata? Ndio kwanza walinzi wakamkamata yeye, wakasema wewe ndio huwezi kuendelea kuwa malkia tena.
Ni maskari.
Walimkamata. Akasema huwezi kuendelea kuwa malkia, wewe ni malkia mbaya. Sasa Yoash amekuwa mfalme, wala haogopi tena eti malkia Athalia atamdhuru.
Usalama.
Ana walinzi maaskari, ameshakuwa mfalme, ana walinzi wanamlinda popote anapokwenda. Na yule malkia hakuwa malkia tena. Nikuulize kitu. Hivi kwa nini Yoash alikuwa mfalme? Kitu gani kilimfanya awe mfalme?
Alipewa taji, lakini kabla hajapewa taji, si alikuwa anatunzwa? Alikuwa anatunzwa na nani? Alikuwa anatunzwa na nani? Yehosheba na Yehoyada, miaka 6. Kama wasingemtunza yule mtoto akamhurumia, asingekuwa mfalme.
Yehoyada ni huyu.
Kama Yehoyada na Yehosheba wasingemhurumia Yoashi alipokuwa mdogo, Ndiyo Yoashi asingekuwa mfalme.
Na gombo la Biblia.
Kwa somo letu tunatufundisha kwamba ukimwona mtoto mdogo anahitaji msaada, msaidie, cheza naye vizuri kwa upendo, maana watoto wadogo wanahitaji misaada yetu. Mtoto mzuri, endelea kubaki nasi, tunakupenda na Mungu akutunze. Basi na tuombe. Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa somo zuri linalotufundisha tuwajali watoto wadogo, maana wanahitaji msaada wetu. Mtunze rafiki yetu mpaka tutakapoonana wakati mwingine. Kwa jina la Yesu tumeomba.